Na ndio maana alivyosema kwamba ndugu yenu atafufuka, wakasema tunajua atafufuka siku ya mwisho. Akasema mimi ndimi huo ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikuambie mtu wa Mungu kwamba Yesu ni mponyaji. Haleluya. Lakini kuna jicho lingine ambalo Yesu anataka tumjue kwamba yeye ni ufufuo na uzima. Yesu anafufua vitu vilivyokufa. Yesu haijalishi ndoa imekufa, anafufua. Yesu haijalishi uchumi umekufa, anafufua. Yesu haijalishi imani imekufa, anafufua. Yesu ni ufufuo na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, nasikia kutoa ushuhuda huu. Haleluya. Kuna dada mmoja ambaye alikuwa na maisha mazuri kabisa. Haleluya. Afikirii juu ya uchumi, maanake alikuwa na hela, alikuwa yupo katika maisha mazuri, lakini alikuwa hajaokoka. Haleluya. Ilivyofika mali zile zikafa, biashara zikafa, uchumi ukafa, maanake akabaki hana kitu. Alivyobaki hana kitu, akaokoka. Alivyookoka, muda mwingi ndani yake akawa anafikiria sana juu ya yale maisha aliyokuwa anaishi mwanzo, alivyokuwa anaishi mwanzo, alivyokuwa na pesa, biashara zinaenda, kila kitu kinaenda. Na ndani yake akawa huo adui anatumia huo mlango wa kumfikirisha na kumfanya awaze sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja Yesu alimwambia kitu kimoja, akamwambia mimi ndimi huo ufufuo. Mimi ndimi huo ufufuo. Sikiliza, Yesu ana uwezo wa kuzuia vitu visife. Yesu anaweza akaruhusu vife na akafufua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana. Kuna mtu hajanielewa. Biblia inasema shetani akaenda mbele za Mungu, akamwambia Mungu, najua Ayubu anakuabudu wewe kwa sababu umempa vitu. Anakupenda wewe kwa sababu ya vitu ulivyompa, kwa sababu ya mifugo uliyompa, kwa sababu ya utajiri uliompa. Akasema mimi najivunia Ayubu. Biblia ndio inavyosema kwamba Mungu akamjibu shetani kwamba hakuna mtu kama Ayubu, najivunia yeye. Haleluya. Biblia inasema Mungu akamruhusu shetani aende amjaribu Ayubu. Biblia inasema watoto wa Ayubu wakafa. Biblia inasema mifugo ya Ayubu ikafa, fedha zikafa, kila kitu kikafa. Haleluya. Mpaka mwili wake ukadhoofika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini neno la Mungu linasema Ayubu akaendelea Biblia inasema pamoja na mambo yote ambayo Ayubu alipitia, hakumwazia Mungu upumbavu. Aliendelea kumwamini Mungu. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu, Mungu akageuza uteka wa Ayubu, akampa mara mbili ya vile alivyokuwa navyo mwanzo.